Serikali ikatoa mapendekezo kwamba ili mkamilishe mchakato wenu wa mabadiliko lazima kuna vitu 1, 2, 3 kwenye katiba yenu vifanyiwe marekebisho. Vitu hivyo vyote hii leo vimeletwa mbele ya wanasimba na wanasimba wamevipitisha kwa 100%. Nini maana yake? Hapa karibuni kama mmeshawahi kuona mwekezaji na rais wa heshima aliwahi kusema anakata tamaa kwa sababu mchakato wa mabadiliko haukamiliki. Sasa kupita kwa katiba hii, rasimu hii ambayo inakwenda kuwa katiba rasmi, maana yake ni kwamba tunakwenda kuharakisha na kumaliza mchakato wa mabadiliko na hatimaye mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa Simba Sports Club unakwenda kusimikwa rasmi. Na leo umeona kwenye budget imetangazwa pale, rais wa heshima amechangia bilioni 4 kwenye budget yetu, hasa kwenye maeneo ya usajili. Sasa jaribu kuwaza mchakato wa mabadiliko ukishakamilika, Simba ikawa rasmi kwenye mfumo wa uendeshaji wa kisasa, maana yake Mohamed Dewji atakuwa na access ya kutoa zaidi, atakuwa anatoa sasa katika mifumo iliyokuwa rasmi. Na nyote mnafahamu Mohamed Dewji na Simba namna ambavyo kipaumbele chake katika maisha ni Simba kuendelea. Hasa mchakato wa mabadiliko ukishakamilika, maana yake ni kwamba atakwenda kufanya zaidi ya pale ambapo alikuwa anafanya. Kwa sisi kama Simba tumefurahia mno mkutano huu wa leo na mapendekezo ya katiba ambayo yamepitishwa, kwa sababu yamekwenda kumaliza mzizi ambao umedumu kwa muda wa miaka 6. Na tunawapongeza na kuwashukuru wanasimba kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuwa wavumilivu kwanza, lakini pili kupitisha mapendekezo haya ambayo yalielekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo sasa tuna uwezo wa kutembea kifua mbele kusema kwamba tunakwenda kukamilisha mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu, na it's very soon. Yani kikubwa ilikuwa ni mabadiliko ya katiba ambayo leo hii kwa sauti moja wanachama wa Simba wameyapitisha. Kwa hiyo kuliko baki ni kwepesi zaidi. Katiba yetu inafaa kwenda TFF, ambapo kabla ya kwenda TFF katiba yetu tayari ilisha mapendekezo yale walisha yapitia. Kwa hiyo TFF wanafahamu nini ambacho tumerekebisha hii leo. Lakini katiba yetu inakwenda BMT ambao wao wamehusika kwenye kutupa maelekezo kitu gani tufanye. Kwa hiyo tunakwenda kuipeleka kule kwa ajili ya kuirasimisha, wakati huo tayari wanajua ndani ya hiyo katiba kuna kitu gani. Kwa hiyo ndani ya muda sio mrefu mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba unakwenda kukamilika, na hii ni faraja, ni furaha ya kila mwana Simba. Lakini eneo jingine ambalo limefurahisha sana hii leo ni kuongeza kutokuwa na ukomo wa wanachama wa mashabiki wa Simba. Binafsi nimekuwa mhanga sana katika eneo hilo. Watu wengi wamekuwa wakinifuata moja kwa moja kuniambia tunataka kadi za wanachama, wanaambia hatutoi kadi za wanachama. Ndani ya kipindi cha miaka 6 Simba hatujasajili wanachama wapya, na hitajio limekuwa kubwa sana. Wanachama wengi, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanahitaji kuwa wanachama, lakini walikuwa wanakosa hiyo access kwa sababu katiba ilikuwa haiwaruhusu. Sasa hii leo baada ya kupitisha rasimu hii ya katiba, manake sasa tunakwenda kuongeza idadi ya wanachama. Simba inapaswa kuwa na wanachama wengi sana kwa sababu tuna mashabiki wengi sana. Faida ni mbili. Kwanza tunatanua wigo wa klabu, lakini pili ni vyanzo vya mapato ambavyo tulikuwa hatuvipati. Na mimi hili nalivalia njuga na nitakwenda kuongea na viongozi wangu wanikabidhi kabisa huu mradi wa kuongeza idadi ya wanachama ndani ya klabu yetu. Nitapita na kuzunguka katika mikoa mbalimbali kuhamasisha wanasimba wajiandikishe wawe wanachama, na wale wote ambao walikuwa kila siku simu zinakuwa nyingi, nataka kuwa mwanachama wa Simba, sasa muda umefika. Imagine kutoka idadi ya watu 50 kwenye tawi kwenda mpaka watu 100, watu 150, maana yake ni kwamba wigo wa wanachama wa Simba unakwenda kuongezeka zaidi. Kwa hapo tunatanua wigo wa kuwa na watu wengi, lakini una uhakika wa kupata fedha kwa kuenroll wanachama wengi zaidi. Kwa hilo ni jambo ambalo mimi binafsi nimelifurahia.
Na naamini sasa tunakwenda kuvuna wanachama wengi kweli kweli, na hilo tumelipitisha wenyewe wanachama wa Simba kwenye mkutano wetu wa leo. Na eneo la mwisho ni eneo la uwakilishi kwenye mkutano mkuu wa klabu kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba, ambapo katiba pendekezwa ilikuwa inatoa mwongozo kwamba kwenye mkutano mkuu, kwa sababu tutakuwa tumeshaongeza wigo wa wanachama na tutakuwa na wanachama wasiopungua hata milioni 1 kama tutafanya kazi yetu vizuri ya kuwashawishi wanachama kutoka maeneo mbalimbali kujiandikisha. Maana yake ni kwamba kwenye mkutano mkuu tutakuwa na wanachama wengi kweli kweli. Tufanye tu, tutakuwa na wanachama kwa mfano 5,000 ambao wote hao wakahitaji kuja kwenye mkutano mmoja. Kwa hiyo katiba pendekezo ilikuwa inasema kwa kuwa tutakuwa na wanachama wengi, basi tuchague wanachama baadhi kutoka kwenye kila matawi ili waje kwenye mkutano mkuu, kuepusha wanachama wote 5,000, wanachama wote 100,000 kuja kwenye mkutano mmoja, kwa sababu hakuna ukumbi ambao unaweza ku accommodate watu wote hao. Na hiyo ndio ilikuwa hoja ambayo iko mezani katika mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Lakini baada ya kwenda kwa wajumbe, wanachama wakaikataa pendekezo hilo, na wao hoja yao ni kwamba tunataka wanachama wote tuje kwenye mkutano mkuu. Sasa kwa kuwa Simba ni klabu ya demokrasia na ni klabu ambayo inajali watu wake na inaheshimu maoni ya kila mtu, na hii ni klabu ya wanachama, basi wengi wape, na wazo la kwamba kuwe kuna uwakilishi limeondoka rasmi, na sasa mikutano yetu itaendelea kufanyika kama kawaida, kwa maana wanachama wote wa Simba watakuja kwenye mkutano mkuu wa mwaka kuja kujadili Simba yao. Na waliotoa hoja wametoa hoja za nguvu kweli kweli, kiasi kwamba hata kamati ambayo ilikuja na lile pendekezo ikalazimu kuliondoa hilo pendekezo na ikabaki kama ilivyo sasa. Mtu